Mtazamaji wa Mwandandila TV, hapa nipo katika kanisa la Pentecost Kibosho, na ni asubuhi tulivu kabisa. Hapa ninaingia, kama mnaweza kuona, hili ni kanisa na viti vimejipanga vizuri kwa ajili ya kuanza ibada ya leo, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo hapa. Mimi ni kuhani na mtume mwandishi Kweni Mwandandila. Umekuwa ukishuhudia sana katika mitandao ya kijamii mbalimbali nikiweza kumtumikia Mungu na kukuonesha kila tukio kule ninakokuwa nimekwenda, na hata hivi leo ninazungumza na wewe katika Jumapili ya leo, Jumapili ya tarehe 28 bila shaka kama sijakosea. Wacha tuthibitishe mtazamaji wetu, ni Jumapili ya tarehe 28 Julai 2024. Nipo kanisa la Pentecost hapa Kilimanjaro, wanaita Kibosho Kindi au Kindi Kati, kwa mchungaji Isaac Kifumu,
Elisante.
Elisante Kifumu. Majina haya majina ya Kichaga, kwa hiyo Wachaga bila shaka wanafahamu Elisante Kifumu. Tazama hapa ndipo madhabahu ilipo. Kwa uzuri kabisa. Hili ni lango lililoko magharibi kwa hapa nilipo, na hili lango tulilotumia kuingilia, huu ni lango la hili ni lango la kusini. Hili ni lango la kusini. Kwa hiyo huku ingelikuwa Kiramani, huku ndio Mbeya, huku ndio Mbeya na huku ni magharibi. Haya ni madirisha yaliyoko kaskazini, na hii hapa ndiyo madhabahu ya mtumishi wa Mungu Elisante Kifumu, ambapo anamtumikia Mungu. Kwa hivyo nina kila sababu ya kukuambia kwamba kazi ya Mungu inaendelea, haijalishi ni umbali gani, lakini kazi ya Mungu inaendelea, na kwa hakika Mungu anatukuzwa sana, na tuna imani ya kwamba watu wa Kilimanjaro ni watu ambao wanamtumikia Mungu, ni watu wenye utayari, wanakwenda kupokea ardhi ya Kilimanjaro. Mungu anaikumbuka kila wakati. Nikukumbushe tu sifa ya Kilimanjaro. Kilimanjaro ni moja ya mikoa iliyobarikiwa sana. Kama ulikuwa ufahamu, unapotaja sifa ya mikoa mikubwa yenye makabila yanayojulikana, basi utataja mikoa mitatu. Ukija kaskazini utakutana na kabila la Wachaga. Ukienda kanda ya Ziwa utakutana na Wahaya. Ukienda nyanda za juu kusini utakutana na Wanyakyusa. Kwa hakika kazi ya Mungu inaendelea, lakini baraka zingine walizonazo Wachaga, Wachaga ni watu ambao hawako mbali sana na Wanyakyusa. Sifa ya mazao wanayofanana ni pamoja na kilimo cha ndizi, nimekuonesha hapo mwanzoni, lakini pia hawafanani, hawako mbali sana na Wanyiha kutoka mkoa wa Songwe, wamelima hapo kwa uzuri kabisa, kahawa imeonekana hapo. Lakini nilipita mitaa fulani nikiwa na katiza jana Mto Karanga kule, nilipokuwa niko kule Majengo, nilibahatika nikaona kule maembe ya kutosha kabisa. Wana vitu vingi vingi ambavyo wanalima, lakini kimsingi huku shughuli ndizi ni uhakika. Mimi si mpenzi wa ndizi, lakini nimekuja hapa ili kudumisha asili yangu ya Unyakyusa, basi kabidi nishiriki na mimi kula ndizi kama sehemu ya kukumbuka nyumbani. Nina hakika sasa inaweza ikawa imekushtua kwamba tofauti ya mji huu na miji mingine ni ipi. Wana Wachaga wengi wanafanya kazi mjini, ila wanarudi kwao mashambani kuweza kukaa, ndio hivyo, na wanaheshimu sana ardhi kuliko kitu chochote kile. Baadaye nitakuletea mahojiano makubwa kabisa, lakini wacha tutoke nje ya jengo hili uweze kuona ibada kubwa ya leo inafanyika. Kwa hakika tunamshukuru Mungu. Ni kanisa lililojengwa kwa viwango vya juu, gharama kubwa sana. Kenchi ni za chuma kama mnavyoweza kuona, lakini ni msauzi huo unauona, msauzi wa gharama kabisa. Kwa hakika ni vizuri nitakufundisha kitu na nitakwambia kitu hapo baadaye kwamba kumtumikia Mungu kuna faida. Lakini usisahau pia mtumishi wa Mungu huyo amewafundisha watoto vizuri kabisa. Hivi ni siti kwa ajili ya kukalia watoto wakati wa ibada. Hivi ni viti vya kukalia watoto wakati wa ibada, Jana nilipokuwa nikifika niliona hapa alikuwa na mafundisho ya watoto. Kwa hiyo ni watoto ambao ni wasikivu, tofauti na makanisa niliyowahi kutembelea. Basi watoto wa kanisa hili ni watulivu. Kwanza hawapigi kelele kanisani wanapokuwa kwenye ibada, wanakuwa katika nidhamu, hakuna chokochoko zile za kuongea ongea, ni kwa namna ambavyo baba yao wa kiroho amewafundisha. Lakini usichokijua, kiongozi wa kanisa hili ni rafiki wa karibu sana na washirika na si adui. Nini nataka nikufundishe, unanitazama, pengine ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, popote pale ulipo, kuwa mchungaji, kuwa mwinjilisti mkubwa, kuwa mwalimu mkubwa, kuwa mtume, kuwa nabii, hakukubagui kati ya wewe na wale unaowatumikia, ila kunaongeza uthamani kati ya wewe na wale unaowatumikia, ili uweze kupata mahitaji yao kirahisi na ujue changamoto unazopitia. Basi fanyika kuwa rafiki kwao na fanyika kuwa baraka, na usifanyike kuwa mfalme kwao, kana kwamba yani wewe hugusiki, haufikiwi kirahisi, ila jenga mazingira ya urafiki. Asiogope mshirika wako kukueleza kwamba baba, nina shida ya 2000, sijui watoto wataishije nyumbani. Badala yake ukifanyika rafiki utakuwa ni baraka. Usikose kuendelea kutazama Mwandandila TV. Tunasema Mwandandila TV, the hopeever changing world. Mungu akubariki sana. Mimi ni kuhani na mtume Apostle Hweni Mwandandila. Tafadhali enjoy today. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Tafadhali usogee kwa hapa ni tuweze kukupata vizuri kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza unaizungumziaje siku hii ya leo na unajisikia hali? Tafadhali watazamaji wetu wanatamani kufahamu kwanza unaitwa nani, lakini pia unazungumziaje siku tangu siku ya jana na leo. Karibu.
Kwanza kwa jina langu naitwa Elisante Kifumu, ni mzaliwa, ni Mchaga. Nimempokea mtumishi wa Mungu kutoka Mbeya, nimekuwa na furaha sana, lakini leo ni siku ameifanya Bwana, ni siku ambayo tunapaswa kufurahi. Kwa hiyo ninapenda kusema kwamba leo ni siku ya furaha kwa kila mmoja wapo ananisikiliza, hata kama unapita kwenye wakati mgumu, lakini jua kwamba yupo ambaye atakupa faraja.
Amen.
Na utambulisho wa kanisa letu la mahali linaitwa Faraja, maana yake ni faraja, kanisa linalofariji wote walio na shida mbalimbali.
Amen. Hujatuambia lakini wadhifa wako kanisani, majina yako.
Mimi wadhifa wangu ni mchungaji mwanzilishi wa hili kanisa, nina miaka 10 sasa hapa, lakini baba pia na mke wangu mzuri wa Kisukuma.
Amen.
Mungu atubariki watoto wetu 6, watatu wa kiume, watatu wa kike.
Amen.
Kwa hiyo tunabarikiwa sana kumtumikia Mungu katika ardhi hii ya Kibosho.
Pastor Elisante Kifumu, pengine kuna watu mbalimbali ambao wamekuwa wapo katika kazi ya Mungu, watumishi, lakini imekuwa ni vigumu sana washirika wa kawaida kuwafikia, na nimekutambulisha mwanzoni katika mazungumzo yetu. Pengine unajisikia kwa kiasi gani nafsini mwako kuwa karibu na washirika wako na kuwafanya kuwa watoto, lakini kuwa rafiki, yani kuwahesabu washirika kama watoto wako wa kuwazaa?
Ninafikiri kwamba huduma ya kichungaji ni huduma inaongozwa na upendo. Na siku zote upendo unajenga ushirika. Na Yesu Kristo alifika mahali akawaita wanafunzi wake, msiniite tena mimi Bwana, bali mniite rafiki. Rafiki ni mtu anayepaswa kuwa karibu. Jambo la kwanza, rafiki haogopi kumweleza ukweli halisi wa maisha yako. Rafiki ni zaidi ya ndugu. Kwa hiyo unapokuwa mchungaji rafiki na waumini wakawa marafiki, mnaishi kama familia, na hiyo inawafanya unajua mambo mengi nao wanajua mambo mengi kutoka kwako, lakini pia inawafanya hata kuhusika moja kwa moja na mahitaji ya maisha yako, kwa sababu pia wanakuona na wanakujua vilivyo. Kwa hiyo ninaona ni vizuri sana kila mtumishi wa Mungu anayemsikia kujua kwamba kuwa mchungaji si cheo, kuwa mchungaji ni utumishi, ni kuwatumikia wale ambao Mungu ametupatia kwa unyenyekevu mkubwa, na tujue kwamba sisi sio miungu, sisi ni kama wao pia, ni wanadamu wanaoyapitia na sisi pia tunayapitia. Kwa hiyo tusijitenge sana na watu, tujue kwamba yale wanaopitia na sehemu yetu, hata nao unapopitia basi wanakuwa rahisi pia nao hata kuomba na kwa ajili yako, na wako wengine pia kukuombea wewe. Hey, ni hatari sana siku hizi tunapokuwa wachungaji hatutaji hata kuombewa na waumini wetu, kwa sababu tunahisi kwamba sisi ndio ambao tuna majibu tu, lakini kweli kwamba kuna watu wenye upako ndani ya waumini wetu ambao pia na wao wana maneno ya kutubariki na maneno ya kutuponya, lakini hayo yote yatatokana na nafasi ile ya kuishi vizuri na marafiki.
Umebeba upako zaidi.
Mtazamaji wetu, hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya mazungumzo yetu katika ibada ya leo. Tafadhali endelea kutazama Mwandandila TV, mazungumzo mengine yatakujia hii punde tu mara baada ya ibada. Endelea kuenjoy today. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amina, barikiwe sana wote.
Asante.